Mimi nia kubwa kwanza ni kufanya wazee wafurahi. Mara nyingi wazee sikukuu kama hizi zikifanyika, zinazofanyika, hawakumbukwi kualikwa, hawapewi mialiko, wanabaki wanasikia tu nyumbani. Kwa hiyo nimesema tupange siku moja katika mwaka huu wazee tuwaite na wao wakafurahi. Mimi niwaita kuwafurahisha tu wazee, sina cha kuwapa, na nafikiri mmefurahi, sivyo wazee? Nafikiri wamefurahi na wametoa upweke kwa siku ya leo. Wameona vijana wanacheza, wengine wazee nimeona wanapanda hapa wanakuja kucheza. Kwa kweli mimi moyo wangu kwa leo nimefurahi kabisa kuona wazee wamepata muda wa kufurahi na kujikuta na wao kwamba wanaweza kushiriki katika matukio ya jamii. Kwanza nawapongeza sana kwa kufika na kuvumilia siku yote kuwa hapa, kuwa pamoja na sisi vijana. Napenda niwashukuru wote vijana ambao wameweza kuhudhuria hapa pamoja na walimu wao na wakubwa wao, viongozi wao. Napenda niwashukuru vikundi vya ngoma wote. Kumbe nimeona kwamba Kasulu tuna utajiri wa wasanii. Mimi nilikuwa sijui, lakini kwa leo nimejifunza kwamba tuna vikundi vizuri ambavyo tunaweza kuvitumia katika kueneza swala hili la kuelimisha jamii iweze kujua umuhimu wa kuwatunza wazee. Siku yangu ya leo nilipenda kushirikisha vijana na wazee, na mara nyingi vijana tulikuwa tunawaacha nyuma, lakini katika sera yetu inasema wazee wafanye utaratibu wa kuhakikisha wanawaridhisha vijana maadili mema. Kwa hiyo tumejidhatiti kuanzia sasa hivi kwamba tutahakikisha shughuli zetu tunaunganisha wazee na vijana kuwa pamoja ili kuweza kujenga jamii njema baadaye, kuhakikisha wanajali wazee, kuwatunza na kuwalea na kuwapenda. Mara nyingi wazee wengi wanakufa kwa sababu ya msonono wa mawazo, upweke, kuachiwa peke yao, kutelekezwa. Watu wamevisema wote hawa. Najua wazee wana mambo mengi na changamoto nyingi, lakini leo sio muda wa kuzizungumza. Ila niwaombe wazee, tunapokuwa na muda tukawaita, muje msikilize mambo yenu, tufafanue kwa pamoja na tupange pamoja namna ya kuwafafanua. Kwa hali hiyo, lakini niwaombe wazee, tunapowahitaji, tunapowataka kuja, muje, tunayo mema mazuri ya kuwaambia na ya kuwatia moyo. Naomba niachie hapo kwa
Watoto katika bonanza hili la leo, nasi pia tumejumuika nanyi katika kuhakikisha kwamba tunatoa ulinzi kwa wazee wetu, lakini pia kupitia kitengo cha dawati la jinsia na watoto niwahakikishie wazee wa halmashauri ya mji wa Kasulu kwamba wako salama, kwa sababu mikakati na juhudi tunazozifanya za kuhakikisha kwamba wao wako salama, ikiwa ni pamoja na kutoa elimu kwa wananchi ili kuweza kutambua utu na thamani ya wazee wetu. Tumeona kwamba kumekuwa na changamoto mbalimbali ambapo wazee wetu wamekuwa wakihusishwa na masuala ya ushirikina, vitu ambavyo sio sahihi. Hivyo tumekuwa tukitenda makosa ya uhalifu, hasa ukatili wa kijinsia dhidi ya wazee wetu. Hivyo nitoe rai tu kwamba jamii ya halmashauri ya mji wa Kasulu tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba wazee wetu wako salama, na kupitia kitengo cha dawati la jinsia na watoto ndani ya jeshi la polisi tunawahakikishia wazee kwamba tupo tayari kwa ajili ya kuhakikisha usalama wao unaimarika. Bonanza la wazee na vijana oye! Tuwalinde wazee wetu, tuwaheshimu, waturithishe. Asanteni sana.